Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tunaendelea na mafunzo ya ndoa na leo tutazungumza kuhusu al-adl baina zawjat, uadilifu baina ya wake wenza. Ndugu zangu Waislamu, tutazungumza leo kuhusu hii maana ya uadilifu, imekusudiwa nini na dalili yake ni ipi? Ndugu zangu Waislamu, al-adlu, uadilifu, kilichokusudiwa hapa ni tahqiq baina zawjat, ni kuhakikisha umetenda haki baina ya wake. Yani al-adlu, uadilifu, uwepo fil ma'kal, katika malaji yawepo uadilifu, wal malbas, na nguo, wal maskan, na sehemu ulipoweka iwe kuna uadilifu kabisa, wa husnul ushra, na hata kukaa nao vizuri iwepo uadilifu, sio huyu unamnyima hichi, huyu unamtesa na huyu unampendelea. Isiwepo na jambo la kupendelea. Fala yabtasimu fi wajhi wahida, asije akatabasamu akenda kwa mke mwingine. Yaabusu fi wajhi al-ukhra, anamchukia na kufunga uso akiwa katika mke mwingine. Wala yatalattaf fi alhadithi ma hadhihi, wala asizungumze kwa upole na maneno mazuri akikutana na mke huyu. Wayaghlaz alqawl litilki, kisha akienda kwa mwanamke mwingine anazungumza naye kwa maneno mazito na machafu. Wala yadhharu mailahu liwahidatin wa i'radihi an ghairiha, wala vile vile katika uadilifu, wala asidhihirishe kwamba yeye amepindukia upande mmoja na upande mwingine amepuuza. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, uadilifu ni sifa kubwa na ni refu na ni pana yenye kukusanya haki na kuto dharau mwingine. Iwepo uadilifu katika masala ya lazima, iwepo uadilifu katika masala ya kula, katika masala ya pahala unapoweka, kama katika masala ya kupanga siku, iwe kuna uadilifu na haki za wazi kabisa. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anasema wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama, ikiwa hamwezi kufanya uadilifu na haki juu ya masala ya mayatima, basi ogopeni vile vile katika masala yanayofuata ya ndoa. Fankihu, oeni, ma taba lakum minan nisai, kile kilichokuwa mlichokipenda mliowapenda katika wanawake, ikiwa ni wawili, watatu na wanne. Kisha Allah akafafanua zaidi, fa in khiftum, kwa kutumia sharti, ikiwa lakini mnahofia kwamba alla taadilu, hamutoweza kufanya uadilifu katika hivyo vipengele nilivyotaja nyuma, hamutoweza kabisa kufanya uadilifu wowote ule, basi bakieni fawahidatan, bakieni na mmoja tu. Ndugu zangu Waislamu, huu ndio Uislamu ambao unachunga haki na unachunga mapenzi na unachunga furaha ya ndoa iwepo kwa haki na iwepo Bila ya upendeleo. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, kwa ufupi kwamba hiyo ndiyo uadilifu. Ukiwepo sawa, ahlan wa sahlan, ikiwa hakuna basi mtu atosheke na mmoja, na huyo huyo mmoja amfanyie uadilifu na haki zake zote. Wallahu a'lamu ahkam.